Ugonjwa wa korona, mtazamaji, pia umeigusa nchi ya Ukraine ambapo na huko watu walizuiwa kutoka nje. Tumezungumza na mkazi wa nchini humo Dr. Lufunyo Liwelu ambaye anasimulia hali ilivyo nchini humo kufuatia zuio la watu kutoka nje ya nyumba zao.
Kwa haraka haraka tu nikutajie nchi ambazo zilifunga shughuli zake tu kwa maana ya total lockdown na nchi ambazo hazikufunga shughuli zake, ziliendelea kufunga mipaka, zimeendelea na shughuli zake. Sweden na Belarus ni nchi ambazo hazijafanya lockdown, zimeendelea na shughuli zake kama kawaida, hawajabadilisha chochote zaidi ya kufuata mwongozo ambao umewekwa na WHO, kwa maana ya kwamba wananchi waepuke mikusanyiko, wasikusanyike zaidi ya watu 50 at once, mtu na mtu watengeneze distance ya mita 1 mpaka mita 1.5, watakase mikono yao, wasijishike uso. Hizo tu ndio njia ambazo wameenda kutumia, hakuna kingine zaidi ya nje ya hayo ambayo wameenda kuyafanya. Hawaku lockdown, wameendelea na shughuli zao, shuleni watoto wanakwenda, masoko, supermarkets, hizo underground trains, they are all working. Hata saizi ukitizama ligi yao inaendelea, wanaenda kucheza mipira, wanafanya nini, kila kitu. Kifupi ni kwamba hawajabadilisha chochote zaidi ya kufuata ule mwongozo mama wa WHO. Huku sijaona nchi watu wanashangaa kwa nini Belarusi hawajafunga mipaka, kwa nini Sweden hawajamfunga mipaka, zaidi ya kuona Wamarekani saizi wameanza kurudi, wamegeukia Sweden, wanauliza wao wamefanyaje fanyaje bila kufanya lockdown na they are not having, hawapati majanga makubwa, nchi yao haipati majanga makubwa ya kikorona zaidi ya nchi kwa mfano Italy, Spain na Ufaransa ambazo zimefanya lockdown. Kwa hiyo kama unafanya lockdown ambayo haina deadline, unafanya lockdown mpaka lini? Ndio maana tumeona kuna nchi kama saizi kuna nchi kama Lebanon wamefungua, wamerudi mtaani, wanafanya shughuli zao. Sisi wenyewe hapa Ukraine tuliahidiwa tarehe 15 mwezi huu watafungua, tuendelee na shughuli zetu. Hatujui hiyo tarehe 15 ikifika watatangaza nini, labda wataongeza. Tumeona nchi nyingi sana zimeendelea kuongeza lockdown, zinaongeza, zina extend lockdown, lakini zina face zile maandamano. Wananchi sasa wameshachoka kukaa ndani, hawaoni positive, hawaoni matokeo chanya ya kufungiwa ndani, kila kitu kufungwa, hawana saizi wameingia pesa saizi imekuwa ngumu, maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo nadhani taratibu taratibu dunia nzima inarudi sasa kwenye utaratibu wa Belarusi, waliofuata Sweden ambao na Tanzania na sisi wenyewe hatuja lockdown, wenzetu wanatushangaa, lakini mpaka sasa hizi ninavyokuambia kuna nchi hata hapo Afrika, Ghana na wenyewe wanafikiria kurudi mtaani, South Africa wanafikiria kurudi kwenye shughuli zao za kawaida, na ndugu zetu tu hapo majirani na wenyewe tayari washaanza kufikiria vitu kama hivyo. Kwa hiyo lockdown hatuwezi kusema kwamba lockdown ndio njia halisi na njia nzuri ya kupambana na corona.
Ni Dr. Lufunyo huyo kutoka huko Ukraine akielezea hali halisi ilivyo nchini humo kuhusiana na janga hili la korona. Mtazamaji.